J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Unajisikiaje mnacheza, mnaanza kucheza klabu bingwa na jezi hamna, wakati mwenzenu mtani tayari jezi anayo na anacheza, anaenda kucheza zake shirikisho akiwa na uzi wake wa shirikisho?
Jezi hata nikiwa nayo nisingeweza kuivaa leo. Mimi nataka nivae jezi niende uwanjani. Sasa leo naivaa naenda wapi? Jezi watavaa wachezaji kule.
Lakini inakuwaje nyie mnazindua jezi ya klabu bingwa lakini kutoka mpaka tarehe 15, huoni kuna ubabaifu hapo?
Sasa hapo ndo ujue kwamba Simba tuna uhakika na mambo yetu. Ndio maana upande wa pili huku wamezindua na wameuza siku hiyo kabla ya mechi. Wewe unafikiri zile jezi kwa mfano, yani balaa litakalotokea kesho, afu akitoka kule jezi zile wazindue zitanunulika? Si tuna uhakika.
Sijakuelewa.
Ya tuna uhakika leo tunapata matokeo. Ndio maana jezi imewekwa tarehe 15. Kama viongozi wangekuwa hawajui kule kinatokea nini, yaani kwamba hatuna uhakika na kinachotokea kule, basi wangeanza kutuuzia zile jezi, kwa sababu tumezitaji, wametuambia subirini mpaka tarehe 13 15 ndio jezi zitafanya nini, zitauzwa. Kwa hiyo uongozi wana uhakika. Ina maana leo lazima tupate matokeo, yani piga ua mnyama leo kule. Tumetoka na pointi chache moja. Hiyo ndo kawaida yetu, kwa sababu ndo pointi tunaoitafuta. Sababu 9 tayari ziko pale kwa Lupaso. Pale 9 zipo. Tumecheza mechi 12 kwenye mtindo wa makundi kwa Lupaso, sawa? Tumesuluhu mechi moja, mechi 11 tumeshinda. Tumefungwa goli 4, tumeshinda goli 42.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa pale utoki. Hatujawahi kuingia makundi sisi. Tusifuzu au tushike nafasi ya 4 kama Ndanda FC. Ndanda FC ya nafasi ya 4 tu. Sisi yani 2003 ndio tumeporomoka. Tumesimama na point 7. Tumeshika nafasi ya 3. Tofauti ya magoli mawili. Ndio Enyimba katuacha, lakini pale sisi hatoki mtu. Kwa pointi 9 tunazo. Tunatafuta moja leo. Yaani yule akifanya masiala hiyo moja anaitoa yeye, na akifanya masiala anaziachia zote tatu pale.
Lakini nimepata taarifa kwamba Roya wana mwamba huyo, yani ni beki lakini beki sio beki, mshambuliaji sio kiungo, anaitwa Mohamed Fofana, na amesema anawasubiri kweli Simba waonyeshe, yupo kwao.
Asoe mtu katoka kucheza na Bayern Munich na kafa.
Nani?
Kwani ukumbuki wewe mwaka juzi tulivyoingia nani? Tulivyoingia makundi. Kundi moja na Al Ahly. Aliongoza kundi nani? Al Ahly anatoka kucheza na Bayern Munich, klabu bingwa ya dunia. Anashika nafasi ya 3. Tunampiga kidude na tunaenda kwao, akawa na hesabu Ndanda FC, akawa anajua tunaenda kupigwa 5 kama za mwaka juzi ule. Tumeenda pale wametufunga kigoli kimoja, tena kigoli kimoja chenyewe cha papatu papatu mpaka watu wameanguka, wamefanya nini? Na akawa naomba wao mpira uishi. Yaani kwa mara ya kwanza Al Ahly wako kwenye uwanja wao wanaomba wao mpira uishi. Na wana mabeki wa Misri wa kimataifa, tena Misri ya moto kipindi kile, sio hii Misri itakuwa Fofana huko Senegal, sio wapi kuna mpira huko.
Vipi figisu hamziogopi? Maana tunajua hii michuano ya klabu bingwa inakuwa na figisu nyingi. Vipi figisu figisu?
Yaani unapozungumzia swala figisu, zungumzia Simba wafanye wale figisu. Si figisu sasa hivi tumehama, hatufanyi hapa. Hapa kafu wenyewe. Sisi kwako tunakufanyia figisu. Kwanza tumeingia, picha linaanza, tunaingia yeye anahama. Yaani tumeingia mji tuloingia sisi, yeye kahama.
Kivipi?
Alafu mechi bila mashabiki, wewe ustuki. Wewe unafikiri Simba timu ya mchezo mchezo?
Ah, kumbe.
Wewe unajua kama ile mechi inachezwa bila mashabiki?
Najua.
Sasa timu zingine wanaweza, mbona Ndanda kashindwa kufanya hiyo figisu kule?
Ndanda gani tena na wewe?
Wewe Ndanda hujui bwana.
Ndanda simeshuka ligi.
Yaani Ndanda ni vitimu vidogo vidogo hivi, vitimu vidogo vidogo.
Okay.
Timu ambayo inakuanzia nafasi 75 kwenda huko.
Jezi zenu mbaya nasema.
Jezi mbaya.
Hazina ubunifu.
Kwa hiyo jezi nzuri mpaka ina vigorofa gorofa vinyoka nyoka ndio na jezi nzuri.
Hamna ubunifu, kila siku rangi ile ile. Hamna labda kama wenzetu. Umeona mtani jezi yake lakini.
Scientific method of designization, sawa? Unapo design kitu usipende kucomplicate. Yaani kitu ambacho kinachotakiwa kinakuwa na frequent design, yani frequency made. Yaani kile kitu uwezo ukawa una design kwa kutumia adi.
Hadi kopi ya kudesign. Yaani kwamba kila siku unataka udesign kitu yani kigumu, utashindwa mbele kwa sababu kila mwaka lazima utengeneze jezi. Kwa hiyo jezi ndio maana unakuta vilabu vingi jezi zao zinakuwa simple simple, kwa sababu kila siku wewe unatakiwa una design jezi. Sasa leo umeweka vigorofa, kesho mwaka kesho unaweka nini? Makaburi. Ndio maana jezi design inakuwa design ya kawaida. Si unaona jezi ile pale? Hiyo jezi ya Miquissone. Yaani unatengeneza design ambayo mwakani unaifanyia nini? Rejuvenation ndogo tu, unaboresha boresha. Sio leo umeweka magorofa, kesho utaweka nyoka, kesho kutwa utatafuta nge, wadudu wataisha. Nyumba zitaisha, utatoka magorofa utaweka nini? Nyumba. Hakuna jezi ya mpira wewe nitafutie duniani, yani kuna jezi ya timu yoyote kubwa duniani. Yani vilabu vikubwa vimetengeneza jezi vina magorofa au vina mafuvu. Wewe mwandishi vipi, mbona unaonekana mtoto wa mjini lakini unanitia aibu na. Mjanja huwa anavaa plain. Jezi halali unavyoambiwa bora, tafuta jezi halali. Ndo Afrika hapa anaiongoza halali. Tafuta jezi halali, jezi ya Arsenal itafute hapo. Uone kama kuna magorofa au kuna manyoka nyoka, kuna saini za wachezaji. Utawasainisha wachezaji wangapi? Kwa hiyo na sisi tutafute kina Kibadeni, kina Zamoni Mogela wote waanze kutia saini. Wachezaji wengine hawajasoma, haya wanafanyaje? Watie dole gumba? Nini?
Mbona kama unajitetea bwana?
Sio najitetea. Ubora wa jezi kwanza ni kitambaa na design ya jezi kimaumbile. Sawa, kama ni kola, kama itakuwa na short collar, chini imechongwa katika mtindo gani? Yani ile ndio design za jezi. Sio yani hizi shading hizi background unaandika andika maandishi maandishi mkaa gazeti. Hamna jezi za hivyo duniani. Mtafutie wewe jezi bora duniani. Tutafute Arsenal ndo anaongoza kwa kuuza jezi bora. Wewe ushawahi kuona jezi ya Arsenal iko vile?
Sawa. Leo mnatoka.
Kawaida yetu.
Lakini hampo nyumbani, sio kwa Mkapa pale.
Nakwambiaje iwe nyumbani wa ugenini? Kwani mwaka juzi ile mara mwisho kushiriki makundi hizi. Si tunaenda yani Simba siku zote yani never repeat what wrong. Yani siku zote sisi yani we learn through what? Through mistake. Yani tukishafanya mistake never return it on it. Yani haturudii makosa. Tulipigwa 5 na AS Vita tukaja tukamfunga 2-1. Msimu uliofuata akajua yale yale. Tumeenda pale tumemtia kidude pale pale kwao. Al Ahly katupiga 5 msimu uliofuata. Tumeenda pale pale katufunga kigoli hicho. Tena cha ajabu ajabu. Haturudii makosa. Tumefungwa na Kaizer Chiefs South Africa goli 4. Tulivyorudi na Orlando Pirates, watoto si walikuwa wanajua tunaenda kupigwa tena 4 pale. Tumefungwa goli 1 tena la udhulumishi goli lenyewe. Refa anaambia nenda kwenye VAR attack. Simba huwa arudi. Graph ya Simba never return back, never drop. Graph ya Simba always in a rise. Hii ndio timu kubwa, yani inaoelekea kwenye ubingwa. Na ndio maana watu wanapokuambia kwamba tunautaka ubingwa mwaka huu, kocha anaambia nusu finali, anakuambia no, not nusu finali. I need to be a champion.
Okay.
Kwa nini sasa? Why? Kwa sababu anaangalia training graph ya Simba. Training graph ya Simba ya kufuta makosa haishuki. Graph inafanya nini? Inapanda. Tumefungwa robo finali ya kwanza, tumefungwa 4 na TP Mazembe. Hapa sare, ina maana TP Mazembe amefuzu kwa pointi 4, si pointi 1. Tofauti ya magoli yeye ana magoli 4, si tuna goli 1. Robo finali ya pili, pointi 3 Kaizer Chiefs, pointi 3 Simba. Tofauti ya goli hili, si umeelewa? Robo finali ya tatu shirikisho. Maana yake ni mashindano ya CAF. 1-0, 1-0, tunaenda kwenye penalti. Sasa ona kinachofuata nini? Kama grafu tayari shanda kwenye zero, tafsiri yake yani from negative to zero. Ina maana sasa hivi inapanda positively. Simba anaenda kuchukua ubingwa. I swear to God.
Lakini kumbuka ukidondoka unarudi kwenye kafa, alafu ujue mtani anakusubiri sababu unamwambia mtani yupo kwenye kombe la luza.
Tukidondoka unajua hii hapa urudi hapa. Hapa ukitoka umetoka hapa. Ila unajua mtani wetu wazungu wana msemo mmoja wanasema goes around comes around. Mtenda siku zote fanya nini? Utendewa. Hii kauli ya loser Ili kombe walizungumza wao, sio sisi. Sio watu wa mpira, hatuwezi tukazungumza. Sababu tunajua kabisa timu kubwa kuteleza ni kitu cha kawaida. Timu kubwa kufungwa ni kitu cha kawaida. Sawa, timu kubwa kufungwa goli 5 ni kitu cha kawaida. Lakini tatizo la mtani huwa ana tabia ya kusahau. Alafu mambo mengi anayoyaanzisha anamrudia mwenyewe. Kawapokea hapa. Kampokea Ibenge hapa, kamuonyesha njia zote, kampokea TP Mazembe, kamuonyesha njia zote. Ibenge amerudi anacheza na Yanga. Ibenge anahojiwa anakuambia I'm going to use all techniques which given by what? By the Young Africans. Naenda kutumia mbinu zile zile walizonifundisha wao. Hawa mimi nawafunga. Sasa asingewapokea kipindi kile, ina maana Ibenge angekuwa ni new kama within ya Tanzania. Lakini angalia, kwa sababu ameshampokea, amempa uwenyeji. Ibenge anakuja hapa, anaingia kwa kuenjoy. Tena anaingia siku tatu kabla, ana uhakika nipite wapi, niishije, nikae kwenye hoteli gani, sawa eh? Tactics nitakazotumia, kwa sababu tayari kashapewa. TP Mazembe angalia, si alipewa mbinu, akaambiwa shukia Songwe. Usije ukashuka airport, ukishuka airport umekwisha. Kaambiwa shukia Songwe, akashuka Songwe, anakuja kucheza na Simba. Tunakuja sisi tunapata sare, tunaenda tunatolewa. Sisi siku zote kazi yetu sisi alhamdulillah. Tunamshukuru nani? Allah. Sasa hivi comes around goes around, wamewarudia wao. TP Mazembe wako na kundi moja. What's going on? TP Mazembe anakujaje sasa? Which techniques you going to use it in order to defeat him? Ina maana it's nothing. Ina maana atatumia mbinu zile zile ulizompa, atashuka Songwe, ataingia sasa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunaposema tuwe watu wa mpira, tushindane wenyewe tunapokutana nini kwenye ligi yetu, lakini tunapoingia kwenye mashindano ya mataifa, this is for what? For Tanzanian benefit. There is a point. Sasa angalia kinachotukuta sasa hivi. Imewakuta wao sasa hivi. Sasa hivi Simba sasa turudi na TP Mazembe tuambie bwana TP Mazembe, piteni huku piteni huku. Bwana hao magoli yao ya kununua. Tuambie TP Mazembe hivi. Lakini watu wa Simba no. Yaani mimi binafsi yangu tangu jana mpaka jana tumeiombea Yanga hapa. Tumeziombea timu zote mbili. Kwa sababu ninafahamu kabisa hizi ni faida ya nchi. Umeelewa? Yanga atakapofuzu, Simba atakapofuzu, it means we going to contribute a point. Tunailize up nchi. Hizi timu nne zitaendelea kuwepo kama kawaida. Tutakuwa tunashindana tunani bingwa, tunataniana ndani, lakini nje tunapeleka timu nne kama kawaida, na hao wadogo wadogo nao wanufaike kwa sababu ligi ni ya Simba na Yanga. Hawa kina Azam, kina Singida, kina nani, watu wanaweka hela sasa hivi. Unaona unavyofikiria hawa wataenda wapi kama hatutawatetea sisi? Lakini sasa sisi wenzetu hawa ndio hivyo, lakini sisi hatuna hiyo. Tukiongea ukiona tunaongea utani, lakini ndani ya mioyo, yani Yanga anatakiwa naye apate matokeo kwa siku ya leo.
Na asante.
Lakini all in all kule shughuli imeisha kule. Yaani kule leo yule kachomoka yule, wewe rudi hapo kesho. Sawa? Rudi kesho hapa au Jumatatu, kwa sababu najua Jumapili ni siku ya kupumzika na kufanya shughuli zingine. Wewe Jumatatu njoo. Simba kule kapotea sare.
Simba.
Lakini kule yule tunachukua pointi zote tatu tunarudi nazo. Na mechi ya jana nilivyoiangalia, hakuna mtu atakayesumbua kwenye kundi hili sisi. Yaani sisi tumeenda kungoa transformer. Unakumbuka siku ile? Nilikwambiaje? Simba hii technique ya kumchukua ROBERTIHNO kule. Hii ni techniques ya viongozi wa Simba, viongozi wa Simba bora. Sisi tumeenda kungoa transformer, umeme unawakaje? Umeona jana watu wamelalakiza jana. Wamepigwa tano jana. Yaani unaona kabisa kwamba Vipers ule mfumo aliokuwa anafundisha ROBERTIHNO umepotea. ROBERTIHNO kocha.
Bonge la kocha.
Yaani yule ni kocha. Kitendo cha kuondoka Vipers hakuna. Vipers ilienda kupata sare na Mazembe mechi zote mbili. Vipers iliyokuja kumpiga mtani wangu hapa kwa kumdhalilisha siku ya sherehe yake, mtu unaenda kutia keki mchanga. Vipers leo anaenda kuchezea tano na Raja Casablanca. Raja Casablanca ni timu ya kawaida. Yaani bwana, I'm happy because I'm going to win. I'm going to lead yani a group by 15 or 16 or 18 points. Hatuachi point mwaka huu, si ugenini si wapi, hatuachi point hata moja. Hakuna yule Raja wala hakuna yule Vipers wala hakuna mdudu yoyote atakayetusumbua sisi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.